Ishu vipi?
Poa, niambie.
Sasa mwanangu, unaongea nini Instagram wewe?
Ah, sasa Nuh ulichokifanya mwanangu, unafikiri
Nisikilize, ngoja. Unaongea nini Instagram? Nilichokifanya kipi?
kuongea nini yani
We nimekufanyia nini?
Kwani Nuh, sijui nikuulize kitu. Wewe
Ah, we namba yangu una?
mimi nimeshakupigia simu, alafu mimi namba yako nilikuwa nimepoteza.
Ah, nisikilize wewe.
Nimpigia simu mpaka Majojo. Nimpigia simu mpaka
Babu, vipi wewe? Wewe sasa mimi babu, mimi nitembea na mwanamke wako gani yani sasa?
Sasa sikia Nuh.
Nipige simu kwa mwanamke wako gani?
Umesikia Nuh? Yaani mimi na ushahidi.
Eh.
Umesikia mwanangu? Yaani mimi na ushahidi wa kila kitu.
Nisikilize basi, nisikilize.
Ukisema hata sasa hivi mimi nikuforwardie.
Unajua usipende kutafuta kiki za kijinga. Nisikilize.
Mimi sasa kiki ya nini Nuh?
Mimi nimepiga simu kwa mwanamke wako gani? Mwanamke wako gani?
Nuh mimi nitafute kiki ya nini sasa mimi?
Unipigia simu ukaona nini? Unaanza kuandika vile chini, unaanza kupromote nyimbo yako.
Nuh, mimi nitafute promote ya nini nyimbo?
Mwamba, nisikilize.
Mimi nitafute promote ya nini mwanangu?
Nisikilize mwamba. Nisikilize. Wewe ndio usijifanye muuni make, umenielewa?
Ah, sasa usinitukane sasa Nuh, tuheshimiane.
Watu startup startup we startup zetu hujui tunatafuta vipi majina mwanangu mjini hapa.
Tuheshimiane mwanangu, tuheshimiane. Sikia mwanangu, sikia, tuheshimiane mwanangu.
Nisikilize, siwezi kukuheshimu sababu hujaniheshimu.
Tuheshimiane. Kwa sababu mimi nakuheshimu, nasikia.
Bamuyu, kama unataka tutafutane, tutatafutana make, umenielewa?
Sikia. Tutafutane kuanzia sasa hivi fresh, tutafutane Nuh. Maki mimi haina noma.
Tutafutane, uongo?
Mimi nitakupata popote, poa, haina noma.
Haya, poa. Mimi siku wewe usinifuate, mimi nakufuata wewe make.
Sikia, mimi nakupata hata sasa hivi ukitaka.
Umelisikia povu hilo? Umelisikia povu? Misimo.
Halo.
Halo Bamuyu.
Inakuwaje?
Poa, Sudi Brown hapa.
Ah, niambie Sudi, inakuwaje?
Poa, nimekuta kuna ile nani clip inasambaa kwenye mitandao.
Klipu ile naongea kuhusu Nuh.
Mnatukanana na Nuh Mziwanda.
Bwana Nuh ananikosea heshima bwana.
Kwa nini mmefikia ni mpaka huko kutafutana?
Tumefikia huko kwa sababu yeye amekuwa mara kwa mara akinifuatilia mimi, yani kwamba na uwezo nikiwa na mwanamke fulani, mara nyingi tu, yani sitaki kumtaja ni mwanamke gani kwa sababu sitaki yani amenikataa, ameniambia nisimtaje huyo mwanamke mwenyewe, amekataa, hataki kuhusika sana kwenye mambo haya, ndio maana hata nilipoposti sikumzungumzia.
Mwanamke gani? Yaani anamfuatilia kivipi yani?
Nibishia, anamsumbua, anapiga simu, anatuma mameseji, mimi na maushahidi kibao, yani kiasi kwamba ni mwanamke wangu mimi, anamsumbua, anampigia simu, anamtumia mameseji, yani imekuwa kero.
Na wewe ni mwanamke wako?
Sasa nimeona kwamba ni bora nimpreshivishe alafu nimkanye. Ameomba fight.
Anavompigia simu ni anamtaka au
Yeah, of course, kwa sababu huwezi kumpigia mwanamke simu mwanamke alafu unakupo hakuna chochote ambacho unakihitaji kwake, anakuwa anamhitaji.
maneno gani ambayo umeyaona ni kwenye hizo message?
Ah, maneno ni mengi tu Sudi, yani ni maneno ambayo kwa sababu sometimes anampigia anaweka loudspeaker, mimi mwenyewe nakuwa nasikia, namsikia anachoongea. Nachoweza kumwambia kitu kimoja no, mimi soon naenda kwao pale Ubungo, namfuata Ubungo direct, hakuna atanifanya nini.
Do.
Mimi naona bora iwe kama mbwai mbwai.
Ala?
Mziwanda.
Oh, inakuwaje?
Nuh.
Oyo.
Ndugu yako hapa Breezy.
Ah, bizi mtu mbaya, umeniandama wiki hii ndugu yangu.
I say bana, nimesikitika bana baada ya kusikia kuna sauti imevuja, unasikika we na nani Bamuyu Kijogoo unamtolea mapovu.
Bamuyu ndio nani?
Umjui?
Simjui mimi, naitwa Bamuyu.
Sasa imefikiaje tena mpaka unamwambia kwamba utamtafuta nini, utamfuata kwa hapo?
Mimi simjui huyo Bamuyu kwanza. Simjui na simfahamu eh. Sijawahi kusikia hilo jina. Bamuyu tu wewe, unamjua Bamuyu? Hamna mtu namjua anaitwa Bamuyu.
Ni jamaa analalamika kwamba unamtongoza demo wake.
Kivipi? Yaani unajua unaniambia kitu kipya kwa hiyo sielewi yani.
Unamtumia ma message WhatsApp huko na unampigia masimu.
Simjui kwanza huyo Bamuyu, sielewi chochote unayoniambia. Hamna mtu yote ninayemjua anaitwa Bamuyu, mimi na mke wangu na familia yangu jamani, niacheni. Mbona hivyo? Mbona watu wananiandama sana rafiki yangu? Watu wakiona mtu umekaa straight unafanya vitu vyako, wanapenda kubadilisha vitu mradi vitu vikae sawa kiupande wao. Na hem kidogo wasikilize hata nyimbo ya Shishi kidogo atoi kiki. Manake da
Kasema nakutimbia huko huko Ubungo nyumbani, damu itamwagika.
aje imwagike isimwagike aje kama nyimbo ya Ali.
You heard?